Politics took center stage during the burial ceremony of the late James Wetangula, brother of National Assembly Speaker Moses Wetangula. Speaking in Bungoma County, a group of pro-government politicians emphasized the importance of unity within the Luhya community as they chart a course towards clinching the country's top seat in 2032. Marianne Nyambura reports.
Kenya Kwanza leaders flocked Tuti village in Kanduyi constituency, Bungoma County, to give a befitting send-off to James Wetangula, brother of National Assembly Speaker Moses Wetangula. The ceremony quickly turned political, with talk of the elusive Luhya unity dominating the event.
Wacha tupendane, tutembee pamoja. James quarreled nobody. We want on his last day on earth to take a solemn oath among ourselves leaders that we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive, to make friendship with other regions.
Hapana maneno hii ambayo saa ingine tunaona hapa Mulembe, mtu anatokea tu huko na Kiingereza na Kiswahili mingi, anataka kuchallenge mpaka mtu ambaye amefika namba 3. Unasikia mtu ametokea sijui wapi huko na safari boot, anasema oh, sijui nini nini na Kiswahili mingi.
Kenya Kwanza leaders fronted Speaker Wetangula as a potential presidential candidate come 2032.
This community has invested in you for over 40 years. Over 40 years. Nakumbuka wakati umeanza kama magistrate 1982. This cannot be in vain. At least tumeinvest kwako and it cannot be in vain. Tutaendelea kusimama na kutembea pamoja na wewe.
Na mimi kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province.
The politicians affiliated with the Kenya Kwanza government rallied support for President William Ruto with reference to the 2027 election.
Tukae chonjo. Unajua hii siasa ya Kenya iko na maneno mingi. Kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, kuna wale nyinyi mnasema nini? Nyinyi mko two term? Hebu nione kama nyinyi mko two term.
Sisi tunataka siku nyingine, Mheshimiwa Spika, tuitane sisi wote na wananchi hawa ili tusemezane, tuwaambie yale ambayo individual tuliwaahidi tukitafuta kura yenu tumefanya hii.
However, opposition leaders led by Bumula MP Wanami Wamboka criticized the Kenya Kwanza administration's proclaimed ambition of transforming Kenya into a first world state, saying pressing issues remain unaddressed.
Lakini ndio ndege ya kwenda Singapore ikuwe na manufaa, lazima education system ambayo mzee amekufa akiwa alikuwa mwalimu, lazima hiyo system ikuwe sawa. Lazima shule zetu zifanye kazi, walimu wapate mambo yao, tukuwe na capitation kwa shule zetu, ndio Singapore ikuwe reality healthcare SHA.
Marianne Nyambura, Citizen TV.